Ujambo shabiki wa RYE, natumai upo na nguvu zaidi kuliko nilivyokuacha kwenye sehemu ya kwanza. Hii ni simulizi ya RYE na msimulizi wako ni Mr. Romancer, na aliandika simulizi hii ni huyo huyo Mr. Romancer. Tunaendelea na Jirani sehemu ya pili kutoka tulipoishia. Mjini. Hapa panatosha jirani. Nikishuka hapa nafika haraka sana kwa watu wa mkopo, ni hapo mkabala tu. Mwenyeji anashuka kwenye bajaji. Bajaji ya Bwana Majaliwa inang'oa nanga mjini na kutokomea ilikotokea. Mwenyeji analipapasa tumbo lake la kukauka huku analivuta saruni lake asije kuteleza kwenye kijingazi kidogo kilichopo kwenye mlango wa duka la msusi, yaani salon. Babkizee wako ndiye huyo? Sauti ya Banati aliyetoa jicho kupitia kijidirisha kidogo cha duka hili inasikika. Kabla mwenyeji auweke mguu wa pili ndani, tayari Banati yupo nje, mkono wa kulia kaugandamiza kiunoni na mwingine kaupachika kwenye kuta za duka. Babu wewe, cha kukufanya unitoroke jana usiku nini? Kiko wapi? Nilijua tu kiu itakurudisha hapa. Mimi ndio chomoa chomoa wewe, mtoto wa mjini. Banati anamwaga maneno kama maji ya mfereji aliyopewa nafasi ya kumwagika, ila sauti yake ni wazi kwamba hakuwa yule tuliyemsikia wakati mwenyeji anataka kuingia ndani. Huyu ni Lela maarufu kama Chomoa Chomoa. Lela ni kimada wa mwenyeji, yaani mpango wa kando binti wa makamo, sifa za urembo. Ha, mwacheni ajigambe. Tuishie hapo, turudi kwa mwenyeji. Baba watu muda wote huu kazubaa mlangoni kama sanamu ya makumbusho, macho kayatoa nje kama mwanasarakasi. Maskini baba wa watu. Hivi wewe jana unakuja kisimani kwangu unayachota maji tena kwa huru kabisa, unaivuta kamba hadi unanywa maji, kisha unashindwa hata kulipia hata hela ya glasi moja. Binti anaendelea kuongea. Mwenyeji muda huu anachekacheka kujitia hamnazo. Hebu sogea hapa jamani. Nikusogelee wapi? Baba we, umezidi. Unanitafuna tafuna, umesahau nahitaji matunzo. Hapa hatuongei bila ile 500 uliokosa kunipa usiku. Limeisha hilo, chomoa chomoa mama. Mwenyeji anampapasa Lela kwenye mabega yake kwa utani, huku anamkabidhi ile 500 aliyopewa na Bwana Majaliwa. La haula! Sikiani mambo hayo. Lela anajiachia mwili wote kwenye mwili wa mwenyeji, kumbatio jepesi la mahaba. Haya ndiyo mambo yenyewe sasa. Moyo wangu sasa hivi upo laini. Lela anachezea ndevu za bwana mkubwa huku analisawazisha shati palipokunjiana. Fanya hivi kipenzi, usiku uje leo uyachote maji baba we, chota utakavyo, kisima ni chako ikibabu we. Basi mzee wa watu miaka 25 mara mbili kanogewa, si mchezo. 500 kaitupa, furaha imemjaa. Huyo anapotelea vichochoro vya mji kwa mwendo wa kuuvuta usiku. Huku ndani kwa wasusi gumzo zimeenea. Chuna buzi bibie, chuna, ile sauti ya kwanza inasema, kisha anamalizia kwa kicheko. Huyu naye ni msaidizi wa Lela, binti mfupi kama yule wa wimbo wa zamani wa bwana Profesa J, nikusaidieje. Unaambiwa bwana Profesa J alimtoa binti mshamba mshamba hivi huko kwa ukijijini, alipomfikisha mjini basi maji akayaoga yote. Tuachie hapo. Lela ndiye mmiliki wa saluni hii. Saluni kafunguliwa na mwenyeji. Mpaka hapo utakuwa unanielewa. Yule nitamchuna hadi makwapa shosti. Lela anatamba na kujigamba huku anazunguka mule ndani kama mwali aliyetamani harusi. Mengine hata hayaelezeki. Bajaji ya Bwana Majaliwa inakuja kusimama kwenye kituo cha basi za kuelekea mjini, kituo cha vutavuta. Hapa ni maskani ambayo mara nyingi Majaliwa huangukia, yaani bahati kwake haziishi Kila anapoamua kuegesha bajaji yake vuta vuta. Leo abiria wa kwanza ni mwanamke. Bishindo, jirani, Bwana Majaliwa anamwita yule mwanamke. Kavalia kijora, kichwani kajitanda kwa kitambaa chenye maua ya njano chenye rangi nyeusi. Umri wake atakuwa mwenye miaka 45 kama sikosei. Kaishi huyu, anaonekana kabisa mpenda urembo, kajaa poda surani kote. Bishindo ni bibi kijana, cha zaidi huyu ndiye mke halali wa mwenyeaji. Twende kazi. Bishindo kafika alipoitwa. Habari za saizi jirani mwema, anamsalimia Bwana Majaliwa huku anapokezana mikono. Niko salama jirani, vipi wewe na familia yako? Bwana Majaliwa anarudisha salamu huku anatabasamu na macho kayatupa kutafuta abiria. Familia iko salama, kama ujuavyo watoto wangu Shani na Sudi wapo kwa mkubwa wao mjini Himara, na mimi hivi unavyoniona natoka kumsindikiza mume wangu kwenye lile basi linaloondoka, naye anaenda Imara. Bishindo anamaliza kuongea huku ananyoosha kidole chake kuliko na basi lililokuwa linaondoka pale kituoni, kisha anachekacheka na kuguna kwa sekunde. Bwana Majaliwa asiyo mnafiki, naye akaungana na maongezi. Oho, kumbe jirani anaelekea kwa mwanawe. Hatua gani jamani? Usikose kufuatilia simulizi hii ya Jirani sehemu ya tatu. Je, wewe ungekuwa Bwana Majaliwa ungefanyaje? Tujibu kwenye comment, kisha like na kushare, na usisahau kusubscribe.